Umaskini, mutajenga uchumi. Hapa Amagoro isonge mbele na Busia isonge mbele, ama namna gani watu wa Busia? Tumeelewana? Pia leo nimefika hapa kwa sababu tuko na vijana wetu wa hapa kwa KMTC, si ndio? Na tumesema ya kwamba hawa vijana pia tuwawekee maneno ya hostels. We want to make sure that as we plan for Kenya, we are planning for the young people of our nation. We want our young people in colleges, in TVETs, in KMTC to live in decent housing. And that is why here in Busia tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Busia. Ndio tuhakikisha watoto wetu wa university, wale wa KMTC, wale wa TVET wako na mahali pazuri pa kuishi, wasiishi kwenye slums. Tumekubaliana jameni? Sasa nimekubaliana na Otuoma hapa hapa mbele, my friend, nataka tufanye hapa, tutengeneze barabara. Osia ulikuwa oh, haya haya. Sasa mi namwambia Osia na Otuoma, Osia na Otuoma, mimi nasema hapa sasa tutengeneze barabara hii mahali tu connect hapa na kule kwenye barabara, mufanye acquisition ya hapo ndio tupanue hii soko, ipanuliwe ikiendelea ikielekea huko kwa maduka, kwa barabara, si namna hiyo? Na vile vile mimi nataka niwatangazie kufikia pia mwezi ujao nitatangaza kandarasi ya hii barabara ya kupanuliwa hii barabara kutoka boda mpaka Mianga kule juu iwe dual carriageway, ndio tuondoe ile msongamano ya magari iko hapa barabarani. Mnasema tufanye hivyo? Mutaona kandarasi in the next 2 weeks. Tayari nimetafuta pesa ya kupanua hii barabara, ndio tuwache msongamano na nyinyi muweze kufanya biashara. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Pia kwa sababu mimi nitaenda kuongea huko maneno mengi, mimi nimefurahi sana. Mimi nimepatana na mama hapa anaitwa Zaitun, ndio chair lady, si ndio? Kina mama hoye! Mimi nimepatana na chair lady wa hii soko, anaitwa mama nani? Anaitwa mama nani? Huyu mama Zaituni, si ndio? Wewe mama Zaituni, wamama wanaofanya kazi kwa hii soko nimeambiwa ni wamama 200, si ndio? Na mimi nataka huyu mama Zaituni, kwa sababu hawa mama wamekuwa wakihangaika kidogo, mimi nataka niwasaidie pesa ya kuongeza stoki yao. Ama si niongeze pesa ya kufanyia stock? So mama Zaituni, mimi nitakupatia shilingi milioni 1 upange hawa wamama wakuwe na stock waendeshe biashara. Ama mnatakaje? Tuendelee ama tuendelee? Wapi mtu yangu wewe, panga huyu mama Zaituni. Na wapi mtu ya hapa, wapi askari wa hapa, chunga huyu mama. Unajua hawa watu wanaweza kumnyemelea, si ndio? Mnasema tuendelee, tufanye kazi kwa pamoja, mjumbe wetu afanye kazi na mimi na gavana na MCAs na kila mtu, tupange mambo. Kwa hivyo nyinyi watu wa hapa Amagoro mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Hapa niko na Uku Kaunya mbunge wetu, mpigeni makofi. Niko na gavana wetu Mheshimiwa Otuoma, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya, mpigeni makofi. Niko na spika wetu wa bunge Mheshimiwa Wetangula, mpigeni makofi. Niko na Geoffrey Mulanya mbunge wetu, mpigeni makofi. Niko na Mary Emase, mpigeni makofi.
Niko na Osiula, Oyula, mpigeni makofi. Niko MCA wetu wa area Bwana Otiato, pigeni makofi. Na niko na wadosi wengine wote. Mama, ndio hii shilingi milioni 1. Pange hawa kina mama wangu. Asante sana, Mungu awabariki. Basi asanteni sana, mubarikiwe. Mungu awabariki sana na nawapenda.